Natumaini mmeamka vizuri na mmelala vizuri. Haya, nashukuru sana kwa maombi yenu. Haya, sasa hapa nataka sasa pia tukishamalizana na haya mambo, jua hawa wansahau tu ama tumesahau na huyu nani house manager wa Dave, mambo yamekuwa mengi na si mchezo though Mungu anapelekanga vitu one by one, step by step. Huyu nini house manager wa Dave hatujawaonesha picha though hao watu walisema walimuweka, hao walipewa tu watu wawili. Hatujaonyeshwa nini kama alipelekwa wapi. Hatujaonyeshwa kama alipelekwa wapi ama yuko wapi. Sasa na tena Ibrahim, nini Officer Ibrahim pia walimficha wapi? Officer Ibrahim pia walimficha wapi? Kuna hawa watu tukishamalizana na babake Dave, sasa hawa wakiwa wako kule hospitalini, sasa tunaanza hata leo ni kushukuru Mungu tu. Leo tunashukuru Mungu kwa sababu jana niliwaambia vile kutakuwa na imekuwa hivyo hivyo. Sasa tushukuru Mungu manake tumekuwa kwa huu mlima mwezi 4 hata yaelekea 5. Tukiwa kwa huu mlima masuala ni hayo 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 hayo. Sasa tushukuru Mungu kwa yale ametenda. Sasa hapa pia tuanze kuomba huyu nani house manager wa Dave aliwekwa wapi? Na huyu Officer Ibrahim pia aliwekwa wapi? Manake Officer Ibrahim alivyoingililia kwa haya maneno ndio akafichwa na kweli akapotea, na Elvis alituambia akapotea. Wakasema walimmaliza, na mimi najua wao wakisema hivyo ni kustua mtu tu, wanakuwa usipocooperate wanakufanya nini? Ye mwenyewe alikuwa muoga. Yeye alikuwa muoga muoga, sidhani kama alikwenda peleka ujeuri huko wakammaliza. Najua walimficha mahali. Manake wale ukicooperate wanaachana. Unabaki huko ukiwatumikia ama wana nini? Wanakuficha mahali. Ukikuwa na ujeuri ufanye vile wanavyokuambia ndio watakabiliana na wewe. Sasa tujue walimweka Ibrahim wapi, Ibrahim Nusuru walimweka wapi, tujue nani house manager wa Dave pia walimweka wapi. Unaona? Nini walimweka wapi, tujue wamemweka wapi, manake hao walipewa hao watu wawili. Tuzidi kuomba na hiyo na kila kitu kitakuwa sawa. Manake tukiangalia, mimi nilijua mambo yanaenda kuwa sawa kwa sababu ukianza kuangalia tu kwenye story ilianzia na kwenye ilianza kufikia, unajua hapa Mungu anatenda na tunaenda kufika mwisho, kwa sababu OCS ndio huyo aliokoka huyo, na anakubali kuregeshea Grace mtoto wake, na anakubali kuregeshea Grace hela zake. Haya, tukija tukiangalia Chorea kwenye alikuwa ndio huyo. Haya, tukija tukiangalia mambo mengi yametendeka sana, mengi mengi mengi, ambayo hata nikianza saa hii sitayamaliza, ambayo Mungu amekuwa akiyatenda one by one, na nimekuwa nikija nikiwakumbusha kwa hizo video zingine. Sasa tuangalie Ibrahim, tuombe tujue Ibrahim yuko wapi, na huyu house manager pia alipelekwa wapi, tujue. Mungu atatuexposia. Si amekuwa akituexposia hapa hao watu wengine. Amekuwa akiexpose, atatuexposia, tutajua. Si ni sawa watu wangu, nyinyi mshinde salama. Hapa leo ni kushukuru Mungu. Ni kushukuru Mungu tu, leo ni shukran, shukran. Niwaambie tutaimba wimbo mpya na hawa wa familia ambazo watu hao walitekwa nyara. Tutaimba wimbo mpya na wao, na this is the dawn of a new day. Mungu amefanya mambo yake. Mungu amefanya mambo yake. Tunaona mkono wake, na tuzidi tu kushukuru na kuzidi kuwaombea wale. Haya, kama huja subscribe on my channel, kindly subscribe. Kama huja nani na like and then comment pale na udrop kwa maombi kako pale. Alafu tushinde salama na Mungu awalinde, na nawapenda sana.